Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, anakutupita tumekutana hapa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI na pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch akitokea zake huko asibi yuko zake Lagos huko Nigeria. TEAM ZARI wameamua kuja kumsakama kweli kweli. Wamekuja kumsakama mtoto wa watu, mrembo huyu mzuri, lakini wao wanakwambia ameamua kufunga safari na kwenda kudanga Nigeria. Amefunga safari kwenda kudanga Nigeria. Baada ya siku ya jana kwa ameposti, ilikuwa ni picha by the way, ikawa kwenye gari, screenshot kwa ya video wakionyesha Tanasha alionekana akiwa na mwanaume. Kwa hiyo wanasema kwamba huenda yule mwanaume ndo huyo huyo aliahidiwa kwamba nikisha sign deal la 1.5 million dollar USD dollar, basi mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini sio Diamond kama watu wengine ambao walikuwa wanadhania kwamba ule ujumbe ulikuwa unamhusu Diamond Platnumz. Ile caption ambayo aliandika kama dada Tanasha Donna Oketch kwenye page yake ya Instagram akimwambia kwamba asubiri kwanza niweze kusign deal la USD dollar 1.5 millions, baadaye nitakubali kuolewa na wewe. Ila kumbe huyo mwanaume ni raia wa Nigeria na sio Diamond Platnumz. Lakini pia mimi naweza kusema kwamba ni vizuri pia kwa mwanamke kama huyu kuwa na mwanaume wake mwingine, kwa sababu toka ameachana na Diamond mwaka 2020 mpaka leo hii Tanasha Donna Oketch hajawahi kuonekana akiwa na mwanaume public, hajawahi kuonekana, licha kuwa ni mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke ambaye ukimwangalia mwenyewe anavutia, hajawahi kuwa na mwanaume mwingine. Ila sasa je, haja zake anazimalizaje? Kwamba ni mdangaji, akijisikia labda anatamani kuwa na mwanaume, anatafuta mwanaume wa one night stand, anaachana naye, lazima atakuwa na mtu wake ambaye huwa anapata naye burudani kabisa. Lakini anaamua kumweka private kulingana na maneno ya walimwengu. Lakini watu wengine wanasema kwamba anafanya hivyo mwanaume wake hamweke public kwa kuhofia kwamba endapo atamweka public, Diamond Platnumz anaweza kusitisha matumizi ya kutoa pesa kwake. Kwa hiyo inabidi ajitahidi kuweza kumficha yule mwanaume, anamficha yule mwanaume ili Diamond aendelee kuamini Tanasha Donna Oketch hana mwanaume mwingine. Kwa hiyo akiomba pesa anakuwa anapatiwa. Yes, of course, unajua wanaume pia tuna wivu. Hata kama mwanamke umeshamwacha, hata kama mwanamke haupo naye tena, pale ambapo unakuja kuona yule mwanamke kumbe yupo na mwanaume mwingine, na yule mwanaume labda let's say ana jina au ana pesa kidogo, unakuwa unahisi zile pesa zangu nazompatia yule mwanamke, anakuwa anampelekea yule mwanaume wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma utasitisha. Kama ulikuwa unatoa labda let's say milioni 1 kwa mwezi au milioni 2, basi utamwambia kwamba NJ bana anaweza kala milioni yote, hawezi kula milioni 2, basi atakuwa kutumia 500,000 kwa sababu umeshagundua yupo na mwanaume mwingine. Ukiamini kwamba hata huyu mwanaume basi atawajibika, atamhudumia Tanasha. Unaona, kwa hiyo Tanasha anaamua kumficha mwanaume wake, na huenda ni kwa sababu ya kuhofia kwamba Diamond akija kujua mimi nipo na mwanaume mwingine, huenda akajisikia vibaya na matumizi kwangu yakapungua. Sasa TEAM ZARI ameweza kuposti ile picha ya mwanadada Tanasha Donna Oketch ambayo aliposti siku ya jana kwenye page yake ya Instagram, na akaja kusema kwamba shoga yangu akiendaga Nigeria huwaga anachachuka kwelikweli, na ndio biashara matangazo. Kwamba shoga yangu akienda Nigeria huwa anachachuka kwenye upande wa kuvaa, anaanza kuvaa nguo ambazo kiukweli sio nzuri, kwa maana hapo anakuwa anafanya biashara matangazo. Wenzake akiwa anaenda kudanga Dubai, yeye anaenda kudanga Nigeria, na kitu ambacho ni cha Abuja, cha ajabu kwelikweli, TEAM ZARI wanakwambia. Kwa maana yake ukiona hivyo Tanasha kavaa hivyo, TEAM ZARI wanakuambia ni matangazo anayafanya. Yaani anafanya matangazo ili wanaume waweze kumuona, waweze kumchukua pia. Wasema misuli sasa jamani, kweli Mungu akupi vyote. Mwanamke ana misuli kweli kweli, na hapo kafanya surgery alafu akacheka. Nasema kwamba mwanamke huyu ana misuli sana, na hapo kafanya surgery alafu akamcheka kwamba du, ni hatari kweli kweli, bora hata asingefanya hiyo surgery. Wasema kwamba kabisa akiendaga Niger lazima afanye advertisement ya shape yake. Ile dili ya 1.5 million dollar kuliendaje jamani, mbona kimya? Hata sioni kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa. Akienda Nigeria matangazo kujiweka uchi, anakuwa ni wa kwanza, anajipromote kweli kweli kujiweka uchi ili watu waweze kumjua kwamba na yeye yupo nchini Nigeria.
Wanasema kwamba ile deal ya 1.5 million USD dollar ipo kimya. Siku zote huwa anasema kwamba something big is coming, lakini huwa hatuoni. Kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa kuahidi kwamba something big is coming, something big is coming, lakini hajawahi hata siku moja hicho kitu ambacho anakisema ni kikubwa kinakuja, hajawahi kukileta watu wakakiona kwamba yes, Tanasha Donna Oketch bana ameweza kufanya hiki na hiki, kimeonekana kikubwa. Yeye huwa ni kuahidi tu vitu vitakuja, lakini havifanikiwi kuja. Kwa tatizo nyota hana hata kama akae uchi, nyota hana, hakuna wa kushtuka. Hata kama akitembea uchi, nyota yake haipo hivyo. Yaani atatumika na kuachwa, hana nyota ya kuweza kushawishi watu wamfuatilie. Bi Aisha maskini wa Mungu, mama mzaa pacha wa Nasibu, bado anadanga zake huko Nigeria. Aibu naona mie maskini, anajitahidi sana, anajitahidi kudanga lakini nyota imeshamgomea. Dada pori, yote unapitia yatakwisha, yatakwisha, ni mapito tu dadangu. Mambo ni hatari kwelikweli. Basi kwamba hakika akiendaga Nigeria anakuaga ni wa moto sana, anajipromoti biashara yake. Alifikiri kupata BBL akungefanya kuwa maalum, lakini wapi, amefanya surgery lakini bado watu wanamfungia vioo, ni kama vile hawajui kinachoendelea juu yake. Anasema jamani, Tanasha sijawahi ona akipendeza na nguo, ana staili yake ya kipekee, yani hata avae nguo ya namna gani hajawahi kuonekana kapendeza. Sijui ni kwa nini, au nyie mnasemaje jamani? Mnaweza mkanitolea ufafanuzi juu ya hiki kitu? Wasema what is this jamani, mbona ni aibu? Akiwa Kenya anajifanya ni mtu wa dini sana, lakini sasa hivi ameenda huko Nigeria anafanya vitu vya ajabu kwelikweli. Huyu mwanamke ana shida. Wasema kwamba na ndo hiki sasa jamani ambacho anakifanyaga huko akienda Nigeria. Ni mtu ambaye hata hajiheshimu, matukio mengi ya hovyo, mambo ya ajabu kwelikweli. Yaani mpaka naona aibu mie maskini, mpaka naona aibu mie. I say hatari kwelikweli. Asema bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini stop nayo. Lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makengele unagusa mara moja, alafu maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na mimi ni Kelly, na Mr. Update wako wa kila siku. See you once usimi kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, mzee wa updates na taarifa zote za mastaa kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuwa nasi ewe mwanafamilia wa Together Online.